Wakristo wengi kote nchini wameadhimisha sikukuu ya Pasaka, kumbukumbu ikiwa ni mateso aliyoipata Yesu. Ila humu nchini, Eliud Wekesa kutoka eneo la Tongaren, kaunti ya Bungoma, almaarufu Yesu wa Tongaren, amekataa kusulubishwa kama alivyosulubishwa Yesu, hata baada ya kusema kuwa yeye ni Yesu.
Na wale wanaonena ya kwamba wanataka kunisulubisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na awaondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu hafanyiwi dhihaka.
Ijapokuwa Eliud Wekesa amekuwa akijitambulisha kama Yesu, maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 22 yasema hivi, na nikinukuu: kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata walio wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Mwisho wa nukuu.
Maana Mungu aliponituma alinena ya kwamba nitangazie wanadamu kuna hukumu. Lakini ninapotangaza huu ujumbe, ndugu Kaitano, wengi wanasema mimi ni mwenda wazimu. Wengi wanasema nimevuta bangi.
Wekesa aliyetoka katika kijiji cha Lukoe, kilomita nyingi kutoka Golgotha alikosulubishwa Yesu, amebaini kuwa yeye na wafuasi wake huwa hawatambui Pasaka na huadhimisha Pasaka yao kila mwezi wa Julai.
Mimi nina Pasaka yangu huwa inafanyika mwezi wa saba, na hiyo Pasaka inapofanyika pia huwa tunasoma maandiko katika kitabu cha Kutoka 12:21 hadi 28. Hiyo ndiyo Pasaka ya Mwalimu Yesu. Lakini hii yenye ambayo imeandikwa kwa Baruku kulingana na maandiko inasema ya kwamba tujihadhari tusije tukaika mitindo ya hawa watu wa mataifa ya kigeni.
Ama kweli ipo haja ya tujihadhari na makristo wa uongo.
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu.